Rungwe Hotel, hoteli zilizopo Sinza Afrika Sana, Kariakoo pamoja na Airport. Ndivyo ambavyo nakuletea kurasa za leo magazetini, ikiwa ni Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2022. Nikianza na gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania, serikali yatoa shilingi bilioni 3.8 ujenzi wa miradi 48 ya barabara. Tanzania Malawi kushirikiana katika masuala ya ulinzi na usalama. Dr. Biteko azindua ofisi ya afisa madini mkazi Mahenge. Naona kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye picha pamoja na rais wa kampuni ya Total Engineer. Haya, kuna vitu gani amezungumza? Basi kamata gazeti utasoma kwa undani. Waziri Gwajima awatwika wazee jukumu la walezi. Haya, jiji la Tanga la mwaga mikopo yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2. Ukurasa wa 8. Waziri mkuu atoa rai kwa Watanzania waishio ughaibuni. Gazeti la Tanzanite ukurasa wa 5 utasoma kwa undani. Michezo Tanzanite, penalti ya ing'arisha Yanga ugenini. Tanzania Prison yaichomolea Namungo jioni. Haya, kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Mwananchi Tanzania limeandika kufa au kuishi, uamuzi ni wa kwako. Kwa nini iko hivi? Kamata gazeti, naona paandika figo, moyo, ini. Kuna vitu vya umakini hapa tuvizingatie. Ukurasa wa 2 na wa 3 utasoma habari utaelewa vizuri. Kasi ya ukuaji uchumi nchini kuimarika zaidi, ukurasa wa 4. Wadau wataja mbinu kumaliza kero ya maji. Sababu za CCM kuahirisha NEC zimeainishwa. Lakini una mtoto mchanga, vipodozi hivi sahihi. Vipodozi gani? Ukurasa wa 14, habari hii utaisoma kwa undani. Nikiangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika polisi wapeleka madereva wodini ni waliko majeruhi wa ajali, wataka wajue athari za uzembe wao. Dao, nimeielewa hii. Ukurasa wa 2. Unaona unaendesha vibaya gari, angalia mwenzio leo hii kapoteza kiungo, angalia hali yake ilivyo. Kwa hiyo hii itasaidia sana katika kuendelea kupunguza ajali za barabarani. Lakini naona habari picha hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna ugeni, kuna vitu navizungumza hapa. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Ndio yule nilikuwa nakwambia rais wa kampuni ya Toto. Haya, ACT Wazalendo yaja na mapendekezo manne uhaba wa maji nchini. Wazee waliopotoka kimaadili wa mchifua waziri. Kuwaje? Kamata gazeti hili, naambia shikamoo, nakwambia mambo haya, mambo haya sasa. Ripoti maalumu watelekeza familia kisa ukosefu wa samaki bwawani. Maisha yakawa magumu. Haya, Nipashe michezo, Yanga yazidi kupaa, yafikisha mechi 45 bila kufungwa, Simba hasira. Lakini Simba Queens karata ya kwanza Morocco. Pep asema Man United sasa inarejea. Kamata gazeti hili la Nipashe michezo utasoma kwa undani. Nimalizie na gazeti la Mwana Sport. Hersi asema makundi shirikisho lazima. Yanga ya komaa kileleni, Morrison ya tupia kirumba. Simba vs Mtibwa, mambo manne yatamuua. Nani huyu? Varane amfuta De Gea. Lakini Simba Queens kanyaga twende. Hadithi ya Msala, Horace Fresh, ABC Kinyonge, Master Pamba wala kiapo. Gazeti la Mwanaspoti limeandika hivyo. Niishie leo hivyo katika magazeti, ninakutakia Jumapili iliyo njema yenye baraka.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.